Nishakutaja Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, utafuatiwa na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na Mheshimiwa Neema Gerard Mwandabila ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, lakini ambaye ametupa zawadi ya kuwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye amefanya mengi na ambaye tunategemea ataendelea kuyafanya mengi kwa kipindi cha miaka 5 iliyobaki. Lakini pia nishukuru sana viongozi wenzake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na manaibu waziri kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa taifa letu. Lakini mwenyekiti, kwa shukrani za pekee ziende kwa watumishi wa umma Tanzania nzima. Hawa ndio wanaotekeleza mipango ambayo sisi tunaipanga hapa, na kama ambavyo wamemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wasiwe na wasiwasi, serikali yao inawapenda, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, yeye haongezi vibaba vibaba, ataongeza mzigo wa kutosha. Kwa hiyo waendelee kushirikiana na sisi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo nimeliona hapa. Wakati najiandaa kuchangia hapa, nimesoma kwanza mpango uliopita, yale mapendekezo yaliyoletwa humu bungeni. Nikasoma hansard za wabunge waliochangia, lakini nikapitia kwenye changamoto ambazo zimesababisha mpango ule usitekelezwe kwa 100%. Nikajifunza kitu ambacho naomba sasa wakati waziri anakuja kuhitimisha atuambie hapa ni kwa asilimia ngapi hii michango ya wabunge hapa inaenda kufanya mabadiliko kwenye rasimu hii tunayoijadili na kuleta mpango ulio kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipopata asilimia ya namna ambavyo michango yetu inaingizwa kwenye mpango huu na mabadiliko yakatokea, tutakuwa tunazungumza hapa alafu hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo niombe sana wakati anakuja kuhitimisha ili atuambie michango yetu imeingizwa kwenye mpango huu kwa asilimia ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo lingine. Wote hapa tunasema, hata dada zangu kule wanakiri kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri mno ya kutukuka. Lakini swali langu, hii kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais itakuwa sustainable? Itaendelea kuishi? Hii miradi mikubwa inayoanzishwa ya serikali itaendelea hata kama yeye hayupo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokishauri sasa, tuweke mifumo ambayo itasaidia hizi shughuli nzuri zinazofanya ziendelee kuishi. Na hapa kuna wanasheria, na mwanasheria ya serikali atusaidie. Huko kwenye nchi zilizoendelea wana vitu vyao kama interest za taifa lao. Hivi hapa Tanzania hatuwezi kuwa na mambo yetu ambayo ni interest ya Tanzania na yakae kwenye mpango wa muda mrefu, hata kama ni miaka 50 kwa kuanzia, baadaye tuende miaka 100, ili tuwe na mipango ya muda mfupi ya mwaka mmoja kama tunavyojadili sasa hivi, lakini tuwe na mipango ya miaka 5. Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu tunafahamu namna siasa zetu zinavyoenda. Mara nyingi unakuta viongozi wanacheza biti kulingana na mpigaji anavyopiga ngoma. Sasa tunataka tutengeneze ngoma ya Watanzania ambayo tunaweza kuipiga kwa kipindi cha miaka 50, tuone haya mambo ambayo yameweka yawe ni msingi, lakini yaendelee. Na namna ya kuyafanya yawe ya endelevu ni sisi wabunge kuweka sheria za kubana, lakini pia kuwa na taasisi ambazo ni strong zinazoweza kufanya maamuzi ya kuzisimamia. Mwenyekiti, tukifanya hivyo tutakuwa tumemfaidi sisi wa kizazi hiki Mheshimiwa Rais tulionaye, lakini na kizazi kijacho. Lakini tukiacha haya, iko hatari kwamba akiondoka Mheshimiwa Rais na haya anaondoka, atakuja mwingine, tutacheza ngoma nyingine. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia, hebu tutazame mfumo wa elimu wa Tanzania. Huu mfumo unatupa output nzuri kwa watu wetu. Wapo wabunge wamechangia hapa, na mwenyekiti, utaona kuna kitu ambacho tunakifanya. Sisi tunabezi kwenye kuangalia mazingira zaidi, lakini ubora wa elimu bado hatujaweka vizuri. Je, mfumo curriculum tulionao, mtaala tulionao una reflect national objectives? Manake ni kwamba hii mipango ya taifa tunaoipanga, tukienda kwenye elimu, kwenye mitaala yetu tunaikuta. Tunataka serikali ya viwanda. Je, mifumo ya elimu inatupeleka huko kuandaa watu waje watu wafanye kazi kwenye viwanda hivi? Kwa hiyo niombe pia wakati tunapanga mipango hii tutazame pia, kwa sababu moja ya changamoto iliyosababisha mpango ule usitekelezwe kwa 100% ni kwamba nchi hii hatuna wataalamu wa kuandika maandiko. Hii sio sawa mwenyekiti. Vyuo vinamaliza, watoto wanamaliza kila siku, lakini tunawezaje kuweka challenge kama hii? Kwa hiyo kuna shida. Lakini lingine hapa tunaangalia michango yetu. Na hili sio zuri sana ninavyolitazama mimi. Mimi mwenyekiti, nitoe mfano, mtoto wangu aliniuliza swali juzi hapa. Akaniambia, baba, hebu niambie, mle bungeni kuna mbunge anaitwa Msukuma na mbunge mwingine wa Kahama.
Wanachangia vizuri kweli, lakini wao wanasema darasa la 7. Zaidi ya hivyo tunaambiwa wamefanikiwa kwenye maisha. Hivi kuna sababu ya kusoma? Na hili swali ingekuwa ni wewe, ungemjibuje mtoto akikuuliza kitu cha namna hii? Iko sababu ya kupita kwenye mfumo wa elimu ili tuweze kuwa na wataalamu ambao wana output nzuri. Hata hii tunaosema kwamba sisi tuna sera nzuri, sera nzuri ni ile ambayo ina tools za implementation strong ambazo zinaleta output nzuri. Kwa hiyo mwenyekiti, na hili pia tunapoangalia tulitazame. Eneo lingine ambalo nitaka kuchangia mheshimiwa mwenyekiti ni kwenye kilimo.
Muda huko upande wako mheshimiwa.
Kwenye kilimo mwenyekiti,
Dakika 5 tayari zimeisha.
mwenyekiti ndio nilikuwa naanza. Naomba niseme mwenyekiti, dakika moja tu tafadhali sana, kwa kuwa jimbo la Hai lilifanya kazi kubwa sana, naomba niongezee.
Haya, dakika moja.
Naomba niseme kwenye eneo la kilimo pale Hai tukiamua, kuna vyanzo vya maji ya kutosha, kuna ardhi nzuri, tuko tayari kufanya kazi. Tukipewa vyanzo hivi vya maji tutalima na tutachangia kwenye pato la taifa. Lakini kwenye vyama vya ushirika, kaka yangu Nape tumezungumza sana, iko shida kule Hai, hatuna ardhi ya kutosha. Kule Hai tuko tayari kufanya kazi, lakini vyama vya ushirika vimekumbatia mashamba yetu, wanachokifanya mle ndani hatujui. Ukiwaambia ni wataalamu wa kufanya robin za kutosha. Mimi niombe tafadhali sana, ile timu niliyoomba iende kule Hai. Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, iko shida, uko tajiri mkubwa kule Hai, kama mkiamua kufanya kazi.
Asante sana Mheshimiwa Saashisha.
Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.